Lyimo, Shangwela wetu, na mababa Askofu Mlola pamoja na Urasa, Baba Vikari wa Askofu Jimbo la Moshi, Father Matika, mapadri wote, ndugu zangu, masista, waheshimiwa sana baba na mama, Baba Baltazari na mkeo, ndugu na jamaa wa ukoo wa Lyimo, na ninyi wapendwa wote kutoka hapa Maua, hapa Moshi na kule Arusha. Napenda kusema hivi neno moja kwamba ninasimama hapa kutoa neno si kwa niaba yangu mimi mwenyewe, lakini nimetumwa. Kwa hiyo mimi ni mtume. Mimi nimetumwa na Baba Askofu Ludovick Joseph Minde ambaye amesafiri na akaniomba sana sana kwamba nije nimpokee askofu mwenzetu Baba Prosper Lyimo anapofika hapa Maua, anapofika jimboni Moshi, aweze kupokelewa kwa heshima, na mimi natimiza hilo. Baba Askofu Lyimo, niliambia nikupokee nyumbani kwako ulikozaliwa, maeneo haya ya Maua ambapo unajulikana katika udogo wako. Kwa hivyo mimi nakupokea nyumbani, karibu sana. Ninajua kwamba umekulia katika jimbo la Arusha na huko ukapata kuingia seminari na safari ya wito wako. Kwa hivyo wana Arusha pia hongereni sana. Mimi nafurahi makofi mnayopiga. Nafurahi makofi mnayopiga, inaonyesha furaha, shangwe. Lakini kuna namna nyingi za kufurahi. Kuna namna nyingi za kufurahi, na ni vile tu mmekaa, lakini kama mngekuwa mmesimama ningewaambia mteteme, mnatetema hivi. Na kutetema sio uwanjani tu. Uwanjani eti mayele, mayele. Hata sisi tunaweza tukatetema, ni namna ya kumshukuru Mungu. Naambia Mungu asante. Kwa hivi anayeweza kutetema ateteme, anaweza kupiga makofi apige makofi pale inapostahili, lakini kama kuna point, kama hakuna point usipige makofi na wala usiteteme. Basi tukijua kwamba tumekuja kwamba kukupokea nyumbani kwako ulikozaliwa, pia Baba Askofu aliniomba niseme neno, na hilo neno ndio hili, naomba mlisikilize katika utulivu wake. Si jipya, neno ni lile lile neno ambalo mmelisikia likisoma katika kitabu cha Nabii Ezekieli kwa Waroma na Injili ya Luka. Kwa hivyo mimi natamka kwa namna yangu nilivyoguswa na hili neno, lakini jinsi nilivyoguswa mimi huenda nawe limekuguswa kwa namna tofauti. Kwa hivyo usilinganishe mguso wako na mguso wako. Kila mtu ana namna ambayo anaguswa na neno, kulingana na mazingira yako nyumbani, shida zako fulani fulani, halafu na yale unayoomba kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaona kama umepata jibu wakati mwingine, wakati mwingine hata jibu halipatikani, lakini ndivyo neno linamgusa mtu, kila mtu tofauti. Katika kitabu cha huyu Nabii Ezekieli, Ezekieli anazungumzia kuhusu mazingira magumu aliyoona katika wana wa Israeli.
Makuhani wa Israeli waliwacha kondoo katika taabu nyingi, katika dhambi. Ikafika Mwenyezi Mungu kwa kweli alikasirishwa na tabia hiyo, tabia ambayo katika sura ile ya 34 Mungu anasema ole wenu ninyi wachungaji, ole wenu. Na mpaka Mungu aseme ole, kwa kweli ni jambo la kushangaza, kwa sababu Mungu si anaweza kila kitu, anaweza kumbadilisha mtu tu bila kumkaripia. Lakini hapa tunamwona huyu nabii anaongea kwa niaba ya Mungu kwa yale aliyoshuhudia. Kwa hiyo kwa kweli ni huyu nabii Ezekieli, lakini tukivuta sana neno tunasema ni Mungu anasema kwa sauti ya mwanadamu. Mwanadamu huyu Ezekieli aliona kwamba wachungaji wameacha kondoo, wamechukuliwa utumwani, ule utumwa wa Babeli, wamesambaa, wamesahau dini yao ya Kiyahudi, wameenda wakalishwa dini zingine za matambiko ya huko ugenini, na wakaanza kuwaabudu wafalme kuabudu wafalme, na wafalme wakawa wametengeneza vinyago, na watu wa huko wakaanza kuabudu, wale wana wa Israeli wakaanza kuabudu pia vinyago, kitu ambacho ni ujinga mtupu, ni matambiko, yaani ni ujinga mtupu. Ndicho wanachofanya hawa wana wa Israeli, kuabudu wafalme. Yaani unakuja tu unamwabudu kabisa mfalme. Unaweza hapo ulipo au mimi tukaona kwamba ni kitu cha haiwezekani kwa mwabudu mtu, inawezekana kabisa, lakini katika kupigania ugali wako, ugali wangu, tunaweza tukajisahau tukaanza kuabudu watu. Mtu anakupa ugali unaweza kumwabudu tena, unakwenda kiasi kwamba hata unasahau kabisa ni binadamu, unamuita Mungu, Mheshimiwa Mungu. Mtasema jambo la haiwezekani, lakini imeshatokea hapa Tanzania. Hapa Tanzania kwa sababu unasema Mheshimiwa Mungu, na ni mtu huyo ni mtu kabisa anaabudiwa. Kwa hivi ugali ambacho ni chakula kizuri tu kwetu, lakini naposema ugali ina maana pia hata cheo, unapigania cheo chako, una ukae kidogo karibu na wakubwa, unamuita huyo mkubwa, unamuita Mungu. Lakini huko ni kukufuru, kufuru kumwita binadamu Mungu. Nasema inaweza kaonekana labda ni nchi ya Kenya au Uganda au Malawi, si wapi, lakini hapa Tanzania na uhakikishie, ishatokea watu wanajisahau. Basi wana wa Israeli, wachungaji wa Israeli walijisahau hivyo hivyo. Miaka inakwenda, ukipata neema unajisahau. Kukiwa na taabu unamkumbuka Mwenyezi Mungu. Neema ikiwa imetanda, unaweza usimkumbuke Mwenyezi Mungu, na ukaonekana ni wewe umefanikiwa kwenda na akili yako au manguvu yako au ujuzi wako au maarifa yako, ukafanikiwa jambo ukadhani ni wewe mwenyewe kwa nguvu zako. Basi Mwenyezi Mungu akawaonya basi wana wa Israeli, akaambia, ole wenu ninyi wachungaji wa Israeli, mnaojilisha ninyi wenyewe tu, mnasahau maskini, mnajilisha, mnashiba, mnajisahau. Haiko Kwa kwanza ninyi wachungaji kuwalisha kondoo. Nakumbuka Nabii Ezekieli anatumia neno kondoo akiwa ana maana watu wa Mungu. Watu, sisi ni kondoo wa Mungu. Kwa hivyo mnajilisha zile faida au zaka au chochote kile ambacho kinapatikana na jasho la watu, mnajilisha nacho. Mnasahau kondoo wanakonda, wanatawanyika kwenye milima ovyo ovyo, wanapotea, wengine wanavunjika miguu. Mnawasahau, hawahudumii. Sasa kwenye ile aya ya 11 ndicho tulichosikia. Mwenyezi Mungu akasema hivi, basi mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi, mimi mwenyewe nitawatafuta kondoo wangu na kuwatunza. Mimi mwenyewe sihitaji tena huduma ya mchungaji. Mimi mwenyewe mchungaji mkuu, mimi nitawalisha kondoo wangu, nitawatafuta popote walipotawanyika, nitawatafuta, nitawapeleka katika malisho yaliyo bora, kwenye milima, kwenye majani mazuri nitawapeleka, kwenye mito na mifereji ambayo ina maji yanayotiririka, basi nitapeleka kondoo hawa wapate kula na kushiba. Kushiba nini? Kushiba neema ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaongea pale kondoo wake wapate kushiba neno la Mwenyezi Mungu, wapate kumtukuza Mwenyezi Mungu. Alafu anarudia tena pale mwishoni, anasema mimi mwenyewe na si mwingine, mimi mwenyewe nitalisha kondoo wangu, nitawatibu waliovunjika, waliopotea nitawarudisha zizini, ili kuwe na mchungaji mmoja ambaye ndio mimi Mwenyezi Mungu, zizi moja. Haya ndio maneno anayosema Ezekieli. Sasa nimesema mimi hapa nimetumwa niseme neno hili. Sasa Baba Prosper pamoja na washauri wenzako, ninyi mlizaliwa katika mazingira haya ya jimbo la Moshi, katika parokia tofauti tofauti, lakini parokia hii ya Maua na parokia ya kule Mashati Rombo, hawa washauri hawa, Mwenyezi Mungu akawapa ninyi wachungaji mbalimbali ambao walihangaika na ninyi katika udogo wenu, na wachungaji wa kwanza ni wazazi wenu. Ndio maana tukamwambia Mheshimiwa Mzee Baltazari na mkeo, hongereni sana wachungaji wa nyumbani. Anayeweza kutetema tetema, anaweza kutetema. Mimi natetema. Natetema kwa niaba yenu kwa nafsi yenu, kwa sababu ninyi mmekuwa wachungaji wa nyumbani mwalimu, wachungaji wa watoto wenu. Na katika watoto tukimwongea, maanake mimi niko hapa kwa niaba ya Baba Askofu Mine, ameniomba niongee kwa kumhusu Askofu Prosper. Kweli wazazi mkahangaika na Prosper wenu ambaye ni wetu sasa, mkahangaika naye, tukalea katoto mpaka kapate akili, kaende ukapeleke ubatizo, kapate kipaimara. Halafu mzee unaamua kuhama, unahama katika parokia yetu ya Maua, unahamia huko Arusha Ngurudoto. Kuhama kule unahama, unajua ukiwa na Ukiwa na familia kuhama ni ngumu kweli. Ni kwa vile wazazi wake wafanyakazi nimewaona ndugu zangu wa nyumbani tulikozaliwa, kuhama baada ya kuwa na familia ni ngumu sana. Ninyi wazazi mnajua. Vitoto vyako watoto wako wawili, watatu, wanne, watano, na ukiwa na zaidi 7, 8, kuhama nao sio kazi rahisi. Lakini mzee bado aliamua kuhama Ngurudoto. Sasa Ngurudoto kule kwanza moja, kwanza moja sio kazi rahisi. Ndio maana tunakuona kama mchungaji mwema. Mchungaji mwema, ulihangaika na familia yako, wewe na mkeo, mpaka mkawakuza watoto wenu, watoto wakawa wakubwa, wakatafuta wito, mkawa encourage. Mchungaji mwema huwa na encourage, unatoa baraka kwa watoto wako, tofauti na wale wazee wengine ambao neno la laana halikosekani mdomoni mwao, kulaani watoto na kumwita mtoto wako, unamuita mbwa, mtoto wako ule mzaa unamuita mbwa, mbwa kike, unaita mbwa, unamuita mtoto wako ule mzaa kisirani, unamuita mtoto wako ule mzaa kisirani. Na haya maneno napata wapi? Si nilikuwa mtoto na mimi jamani. Lakini pili napata kwa watoto wa kipapa, mnaniambia mambo mazuri sana watoto wa kipapa. Nyie ni mko vizuri sana. Watoto mpo?
Tupo kabisa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume wa yaani wea tatu. Hapa ni imani tu. Tumsifu Yesu Kristo. Askofu.
Hongera na watoto wangu. Yaani hapa ni imani tu wanatufundisha watoto. Sisi tukiwa wadogo hatukupata na fursa ambayo mmepata ninyi. Tulikuwa na namna fulani ambao makatekisa wanatufundisha na mapadri, lakini ninyi mmepata mengi sana. Ninyi mmepata mambo mengi sana. Tunawapenda. Tunawapenda, tunataka muende na moyo huo huo. Nilipokuwa tunakuja kanisani hapa, tukaona pale kwenye kwaya ni mtoto mdogo ndiye anaimbisha. Kwaya nzima ya parokia ni mtoto mdogo. Alafu nilifurahi sana. Je, kwaya mistress? Kwaya mistress anaimbisha kanisa nzima, mtoto mdogo. Yule wewe mtoto ukienda hivi utafika mbali sana. Utakuwa kiongozi bora. Tunatetema kwa niaba yenu ili mfanikiwe watu. Sasa hawa watoto nilikuwa naongea habari za Mzee Prosper, Mzee Balthazar kwamba wewe na mkeo mmekuwa ni wachungaji wema, mkaongoza watoto wenu na ndani ya nyumba yenu. Na maana tunaongea habari za Baba Askofu Prosper, tena akawa mchungaji mkuu, lakini tunajua kuna wachungaji wengine nyumbani kwako. Naona baba yuko pale, ni profesa wetu wa chuo kikuu, lakini kuna kaka yao mkubwa zaidi, Baba Innocent. Hizi ni baraka, na sio hawa tu, na huko nyumbani kuna watoto wengine wengi, kuna mabinti nimeona. Kwa hivyo ni baraka. Kwa hivyo kila mzazi akiwa mchungaji mwema, baraka zinatiririka huko nyumbani. Kila mzazi akiwa anatoa maneno ya baraka, kunakuwa na baraka nyumbani. Lakini mzazi anaita mtoto wake kisirani, mbwa, shetani, shetani. Na litakuwa ni shetani kweli, litakuwa ni mbwa kweli, linakula kuku wa watu. Ndivyo tunapoitwa. Na sisi makuhani, sasa si makuhani, wachungaji, tuwe ni watu wa baraka. Tulete baraka kila mahali unapokaa. Ukiondoka tu watu wanasikitika, sio watu wanapiga makofi ukiondoka. Umekwenda wapi watu wanapiga makofi? Tuwe ni watu wa baraka, tuache baraka pale tunapokaa, tumepelekwa pale, tuache baraka nyingi. Watoto, mito iwe mingi. Kweli kuna watu wanakaa mahali hapo, mahali panakuwa ni mahali pa baraka Sisi. Lakini wapo wengine kati yetu tukikaa mahali ukame wa mito ni mkubwa mno. Nadhani kila mmoja anajitambua, umeshapeleka wangapi? Wakawa masista, wangapi wakawa mapadri, wakawa mabradha, wangapi washapeleka? Sisi tunafahamika. Kwa hivi sisi tuli watu wa baraka, tunaacha, yaani unachapa kazi, unachapa mpaka kieleweke, unasema huyu baba huyu hivi anavyopigania hivi hapa hivi ni familia yake anailisha. Umepeleka tu parokia, sio niseme ya wapi, nisitaje jina lolote la parokia, lakini unapambana unapambana mpaka kinatokea kitu kama hiki. Kanisa kama hili linatokea. Mimi nafahamu kanisa la Maua ni mimi nafahamu kanisa la Maua lilivyokuwa kale kasehemu pale mbele kalikuwa kitu kadogo tu, lakini yupo aliyekuwa mchungaji bora hapa, akasema, akaiita halmashauri yake, kamati tendaji, njoo tufanye kitu. Haiwezekani. Tukakaa na kitu kadogo tulijengwa na wazungu, halafu tunafikiri tunasema tu na kanisa limejengwa na wazungu, unabaki hivyo hivyo. Hapana, wazungu wa leo hii ni Waafrika. Haya. Wazungu wenyewe ndio wazungu wenyewe. Wakati hapa kuna watoto wamefaidi huduma, masomo ya kanisa kama na sisi tulivyofaidi kama mapadri, halafu wamekuwa mainjinia. Leta, tafuta vipaji vya watu, manguzo yajengwe. Hiyo ndio Hagai alikuwa anasema nendeni mkakate miti, kateni mierezi nini, leteni tujenge nyumba ya Bwana. Kwa hivyo miti yetu ndio hii, haya manguzo, nguzo, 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 kitaalamu, lakini kitaalamu, kiinjinia. Si kimetokea kitu hiki kizuri namna hii? Kimetokea kitu hiki kizuri. Yupo kiongozi, yupo aliongoza kundi, yupo aliongoza mpaka kikatokea kitu kama hiki. Watu wamechanga na mmechanga, wana maua najua. Mmechanga, mkachanga, mkachanga, labda mpaka kieleweke. Na hicho kilichoeleweka ndio hiki. Tetema sasa. Kwa hivi tunao uwezo. Tunao uwezo. Ni swala tu nasema yes we can. Ndio tunaweza. Na huhitaji mtu akwambie ona kama huyu ambaye tutaongea kwenye Injili. Hauhitaji. Una macho, tazama, angalia tu. Hii ni kazi ya watu. Hii si kwamba imetoka mbinguni ikashuka yenyewe jinsi ilivyo. Hapana. Kuna akili ya binadamu imetumika hapa. Hawa mainjinia walitengeneza hapa, hongereni sana. Natoa heshima kwenu. Huyo aliyekuwa paroko au maparoko waliofuatana hapa wakaleta kitu hiki, heshima kwenu. Ni lazima tufanye kazi ya Mungu iende mbele bila uoga na bila unajiita nini masopusopu. Unajua kuna watu hata kati yetu tutakuwa ni masopusopu. Yaani hataki kuchafuka, kuchafuka ni kuka kile ukikuta unakiacha tena kinaporomoka kidogo, unakiacha alafu unapata uhamisho, unaenda mahali pengine, unaenda kuporomoa mahali pengine tena. Unaporomoa mahali pengine unaacha, unapeleka mahali pengine unatumia, unaacha. Alafu hakuna unachofanya kinachoonekana. Ili vizazi kama hawa watoto wadogo, watoto hawa watoto wa kipapa, vijukuu vyetu, waone kwamba wanajivunia kanisa lao. Nyie Wakristo, mimi nafahamu jinsi Wakristo wanavyojivunia parokia zao. Kama parokia haiendi, wanalia ndani ya mioyo yao, wanalia. Sema tuna padri wa ajabu. Tuna padri ambaye hajigusi, anasema je, kazi yake ni injili tu. Na hata injili huioni, hata hiyo injili huioni. Kale kakitu ambako kako kuna kanyumba kadogo kalikuwa nyumba ya mapadri hapa. Hapa kule mbele. Sasa unakuta kakitu kadogo namna ile unakaacha hivyo hivyo. Na unaishi huko, unaishi huko, unamaliza unaondoka. Unabaki hivyo hivyo. Tuombe. Tuombe Mwenyezi Mungu atuondolee upofu wetu.
Na mimi naongea upofu, sio mapadri. Mimi naongea kuhusu watu wengi tu. Kwani wewe sasa kwani huwezi kuwa na macho ukasema kwamba mimi naona parokia haiendi vizuri, tufanye hivi moja mbili tatu, na wewe uko mstari wa mbele. Haya, wewe mwenyekiti wa halmashauri unaogopa kutoa kitu mfukoni. Unasema hapa lazima tupige mkono mfukoni tuweze tukajenga parokia yetu. Lazima. Wewe paroko unasema bwana, hapa hata hawezi kunilipa hata kalaki kamoja, kuna vitu vimeweka kisheria kwamba walau padri apewe angalau kalaki kamoja. Anasema hata hawezi kunilipa hawa, mimi bwana na mimi nimechoka. Usichoke, maana kazi yako ndio hiyo. Usichoke. Sasa tukiacha sisi tumeacha tukasema tumeacha yote. Tumesema tumeacha yote. Sasa umeacha alafu hata huwezi kutumia hizo nguvu ulizopewa na Mwenyezi Mungu, kupiga makofi, kitu cha Mungu kikajenga. Kule kupenda kutunza mwili, kufanya hayo mili iwe na afya njema, lakini itumike, ipigike. Mili ya kwetu hii ipigike mpaka kieleweke. Mpaka hii kieleweke. Lakini unajua nini? Tuombe tufunguke upofu wetu tupate kuona. Na hapo tayari nishaingia kwenye Injili. Kwenye Injili kwamba kulikuwa na bwana mmoja kijana fulani hivi ambaye yeye amekuwa kipofu tu nadhani tangu kuzaliwa, kwa sababu haionyeshi kwamba alikuwa anajua kuona. Kwenye Injili kuna mahali pengine wanasema huyu alikuwa anajua kuona. Maana alisema kwamba alipoweza kuondolewa upofu, alipata uponyaji, akasema ninaona watu kama miti. Kwa hiyo huyu alishawahi kuona kabla. Huyu alishawahi kuona kabla. Lakini huyu hapa tunayemwongea hajawahi kuona. Anasikia tu watu waambia unaona pale si mimi sioni. Sioni. Akamwambia sasa kuona ni kuwa na macho. Na sio kila mtu ana macho anaona. Mjue hiyo. Sio kila mtu ana macho anaona. Hata ukivaa miwani si lazima uone. Kuna vitu vingine vinakupita tu. Sasa kama kwa mfano watoto wanahitaji attention, mafundisho, waelewe utoto mtakatifu, wajue na nini, we acha tu. Lakini wewe unawaona watoto hao, mnawaona. Wewe baba paroko unawaona watoto hao. Lakini huoni mahitaji yao, huoni elimu yao. Basi huoni. Wewe ni kipofu. Wewe mwenyekiti wa halmashauri unaona parokia zingine zinaenda mbele, halafu unasema lakini ukienda pale tuseme wapi ndugu wangu? Tuseme ukienda pale, tuseme Kirua nini? Hata niseme Kirua. Na pale Kirua unaona kuna mkanisa mkubwa huko pale. Watu kule wamefanya kazi. Na wewe la kwako linazorota nyumbani, linaanguka. Hapa. Siongee habari za maua Naomba mjue hiyo, siongee habari za maua. Alafu wewe unaadmire, yaani wewe unafurahia vitu vya watu wengine huko, lakini nyumbani kumechoka. Unasema wamependelewa. Hakuna mtu aliyependelewa, ni vipaji. Mnaweka vipaji pamoja. Kila mtu ana kipaji chake. Weka vipaji pamoja. Kama ni parokia itaenda, kama ni jimbo, jimbo litasonga mbele bila wasiwasi. Lakini ni nguvu za watu unatumia, ni vipaji vya watu unatumia, ni pesa ya watu unatumia, sio pesa yako. Kwa hiyo padri anayesema kwa mfano anasema kwanza hata watu hapa hawana shukrani. Kwanza papa nimetoa hela zangu nyingi sana. Hela zako umepata wapi padri? Na wako mapadri wa namna hiyo, nikwambie ni ukweli. Wanasema iko ni pesa yao, pesa yao umetoa wapi? Hii pesa kama umeenda Dar es Salaam kuna mtu akakupatia hata shilingi labda milioni 2 hapo 3 ukakuja nazo, ni zako. Si za ni jamii ya watu. Kwani ni zako? Hali nimeenda Ulaya, si kuna mtu mmoja mzungu mmoja, uso Ulaya umepewa, wewe ukapewa wewe kama fulani kama Rogati, mimi jina langu naitwa Rogati. Napewa pesa za eti niweke mfukoni za kwangu. Kwanza ukienda umevaa tayari upande wako na uaskofu wako. Unapotembea Ulaya tu wanajua huyu ni askofu. Na usione uaskofu unatembea kwa misalaba mikubwa na nini. Yaani tukiwa Ulaya tunaenda kwa mbio. Tunapita spidi kali, unapita spidi. Unapita spidi. Ukitafuta chochote kwa ajili ya jimbo lako, spidi hiyo spidi Tunavyohangaika. Wala hakuna mtu yeyote anakusaidia kumsifu Yesu Kristo. Hakuna. Kwenye mabasi, si wapo unaona tunabeba na magari yetu. Mabasi ya huko Ulaya na treni zinatukoma kutafuta fedha kwa ajili ya majimbo yetu. Kwa hivyo tupambane, tupambane tu mpaka kieleweke. Kwa hiyo mtu ambaye huyu mmoja huyu, tuongee habari za huyu Injili kwanza. Huyu kijana alikuwa hajawahi kuona, maskini wa watu. Amezaliwa hivyo hivyo, kazi yake kuombaomba tu, anachukuliwa na anaenda kukalishwa mahali. Kuna watu wanambeba, wanamkalisha mahali ambapo watu wanapita wengi. Basi anaanza nini, naomba msaada, naomba msaada. Hivyo hivyo maisha yake yote ndio maisha ya mtu hayo, kuomba. Haya, utadhani kwamba ni huko kwenye Injili tu. Unafikiri mijini kabisa kama Dar es Salaam hakuna watu wana biashara ya kuomba? Biashara ya kuomba, ndugu yako anakuchukua na kupeleka kwenye nani, msaada jamani, naomba msaada, naomba msaada. Ni biashara hiyo, maisha yako yote. Alafu tunatofautiana, kuna watu wametoa mikoa tofauti tofauti, na hatutaji hiyo mikoa, hatutaji kwa heshima. Lakini kuna mikoa ambao wanaomba zaidi. Ndio, wanaomba zaidi. Sasa hatutajani hiyo majina ya mikoa hiyo. Lakini maisha yako yote ni kuomba. Akasikia makelele. Hey, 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 hey. Makelele. Akawa na akili ya kuuliza, hivi ni kitu gani kinatokea hapa? Akaambia, wewe hujui, ni Yesu wa Nazareti anapita hapa. Alishasikia huyu mtu, inaonekana alishasikia habari za Yesu wa Nazareti kwamba anaponya watu. Kwa mtiririko wa hii Injili inaonekana kabisa alishawahi kusikia. Basi bila wale jamaa ambao wako karibu naye akamwambia, akapiga makelele akasema, Yesu, Yesu mwana wa Daudi, unihurumie, unirehemu, kwa sauti kubwa. Halafu unajua nyie mnafahamu saikolojia ya viongozi. Viongozi wakiwa wanapita hataki wasumbue. Yaani wale ambao wanamlinda kiongozi hataki wamsumbue kiongozi. Hataki mumsumbue kabisa. Kwa hivyo wakamwambia wewe. Wakamkemea. Walimkemea asijaribu kupiga makelele yake. Lakini jinsi alivyokemewa ndivyo alivyoongeza sauti kubwa zaidi. Mtu mnyonge bwana, mtu mnyonge sauti ndio nguvu yake, ndio silaha yake. Kama unaweza kuongea ukatoa sauti, ndio silaha yako. Basi yule mnyonge huyu kipofu akasema kwa mara nyingine tena, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasema, hebu jamani, hebu mleteni huyu mtu hapa. Majamaa yale alikuwa anamkemea bila aibu, yakampeleka. Yale alikuwa anamkemea. Akamwambia basi unaitwa, jipe moyo, jipe moyo, unaitwa. Akaenda, akapelekwa pale, akamwambia wewe unataka nikufanyie nini? Yaani unajua kama una njaa na unaonekana mtu mwenye njaa unakuta mpaka midomo imepasuka pasuka midomo. Mtu mwenye njaa. Sasa kama mtu una njaa unaambia ni wewe unataka nikupe nini? Na wakati wewe unajua una njaa, huyu mtu anaonekana kabisa ni njaa. Hata madaktari ninyi manesi madaktari mnajua kuna wakati mwingine watu tunaugua, lakini kwa kweli sio kuugua, ni njaa. Unaenda pale unampa tu mtu kauji glass nani kikombe kimoja namna hii. Unaona mtu ameanza kuna nini? Ni mtoto nyingine au ni mtoto. Lakini unaona anaanza kuwa vizuri, amepata kikombe cha uji. Hivyo hivyo jinsi ilivyo. Sasa mtu maskini, mtu ambaye ana njaa, huwezi kumuuliza unataka nikufanyie nini? Unaambia, huyu umekula kweli? Kumbe sijaonja siku mbili sasa. Siku tatu sijawahi kuonja kitu. Tukirudi sasa kwenye neno hili, hii haikuwa ni njaa. Na kama ni njaa, ni njaa ya kuona. Alikuwa haoni. Akamwambia unataka nikufanyie nini? Yaani jibu kama Yesu analo tayari. Sababu mimi ni kipofu. Unaweza niambia, unaniambia nikufanyie nini? Si unaona mimi ni kipofu. Akaambia Bwana, naomba tu nipate kuona. Na Yesu mara moja wala kuchukua round, akamwambia ona. Pata kuona, pata uponyaji. Akapata uponyaji wake pale mara moja.
Uponyaji bila shaka haikuandikwa kwenye Injili hapa, bila shaka alirukaruka. Alirukaruka akafurahi, ameweza kuona na yeye kama watu wengine. Unajua jamani, watu wanapoona wanaona vitu vizuri, unaona dunia hii ilivyo, unaona uzuri wa dunia, hata kama kuna mabaya na yapo kwenye lakini sio lazima ufiksi jicho lako nyumbani. Mtu anakaa tu anaangalia mabaya ndio anasema tu, kwanza huyu Bikira Maria hakutengenezwa vizuri. Naona kwamba huyo artist alikosea. Baada ya kusema kwamba hii ni sanamu, kuna akili imetumika hapa kumtengeneza huyu Bikira Maria, kuna akili imetumika hapa, na Mungu abarikiwe, Mungu ashukuriwe, Mungu apewe sifa. Sasa kuna watu wanaona mabaya tu, vitu vibaya vibaya vidogo vidogo ama haviendi, ndio hivyo watu wanaona vile vitu vikubwa ambavyo unaona vimekaa vizuri, kanisa limekaa vizuri nini, hawaoni. Kanisa gani hilo la maua wanalolisifu? Kanisa gani? Yaani mtu kanisa wanalisifu, mbona sioni? Kuna watu kazi yao hawaoni.